Taarifa njema kwa ajili yako. Yara ni watengenezaji na wauzaji wa mbolea bora za kupandia na kukuzia mazao ya aina mbalimbali kwa kutumia kanuni na lishe kamili na linganifu ya mimea. Msikilize mkulima huyu aliyenufaika na mbolea bora za Yara.
Mimi naitwa Birehema Mligo wa Njombe. Mbolea za Yara zimenisaidia sana kunipa mavuno mengi na bora kabisa katika kilimo changu cha viazi. Ili ufanikiwe kama mimi, kwa hekari moja wakati wa kuotesha tumia mifuko mitatu ya Yaramila Otesha ya kilo 50 kwa kunyanyulia udongo na utungaji wa viazi. Unapoanza tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Wakati wa kuvimba kwa viazi tumia mifuko miwili ya Yaramila Wina na mifuko miwili ya Yarabela Sulfan ya kilo 50. Na wakati wa kunenepesha viazi tumia lita 2 za Yaravita Crop Boost. Hapo mkulima mwenzangu utayaona matokeo mazuri ya kilimo chako.
Ili kujipatia mbolea hizi na maelezo zaidi, tembelea wakala mkuu wa Yara Mtewele General Traders Njombe, au piga simu namba 0753947715.
Kwanza hongera kwa ushindi ulioupata.
Asante sana.
Kwa kuanza, labda unaweza kutuambia kitu gani hasa kilikusukuma kugombea nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU?
Ndugu mtangazaji, nikushukuru sana. Kilichonisukuma kwanza, kwa sababu mwenyekiti aliyekuwepo alikuwa anamaliza muda wake, na nikaona ninastahili kuingia kwenye nafasi hiyo, kwa sababu sio nimetoka kokote tu, nilishakuwa tayari kwenye kamati ya utendaji ya mkoa. Kwa hiyo nilikuwa nayajua mambo mengi na nikajua kabisa kwamba nikiingia pale nitapata nafasi nzuri ya kukisaidia chama hiki cha TALGWU.
Unaanza kazi ukiwa na mikakati ipi mipya?
Mikakati mipya iko mingi, iko mikakati mipya mingi na mingine ni ya kuboresha. Kwa mfano mikakati mipya ninayoiona lazima tuanze nayo kwa haraka. Kwanza ni kuhakikisha tunaendelea kusajili wanachama wapya wengi, kwa sababu TALGWU kama mnavyoijua ndio chama ambacho naona sasa kinakava eneo kubwa la wafanyakazi. Kwa lazima tuchukue hatua za dhati kabisa za kwamba tunasajili wanachama wa kutosha ili kukiimarisha chama.
Naam, ni changamoto gani ambazo pengine wanachama kwa mkoa wa Njombe umeziona kabla hujaingia kuwa mwenyekiti zinawakabili wafanyakazi?
Changamoto zipo nimeziona zinazowakabili wafanyakazi, na sio kwa maana ya mkoa wa Njombe tu, kwa ujumla wake. Ni kwamba walikuwa wakilalamika sana swala la madaraja kwa waajiri wao, jambo ambalo sasa ninaona linaanza kufanyiwa kazi na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona sasa maafisa utumishi kwenye kila halmashauri wanafanya hiyo kazi ya kurekebisha madaraja kwa wafanyakazi wao, na sasa pia wafanyakazi wenyewe wanaona kuna mabadiliko. Kwa hiyo hizi ni hatua kubwa ambazo ninaziona zitakwenda kutatua matatizo ya wafanyakazi. Sisi kama TALGWU kwanza tunaanza kwa kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninasema Mungu ampe afya njema, kwa sababu tunaona mwanga mbele mkubwa unakuja. Ameanza kwa kuboresha maslahi ya wafanyakazi, tayari madaraja yanaanza kupanda, lakini Mei Mosi iliyopita ameahidi kwamba mwakani ataendelea kuongeza mishahara. Bado tuna matumaini naye makubwa, lakini ameendelea kusimamia mikakati na maendeleo makubwa ama miradi mikubwa ya kitaifa ambayo inaendelea kufanyika nchi nzima, na tunamuombea sana hiyo miradi iendelee kusimamiwa kikamilifu, ikamilike, kwa sababu ni kwa maslahi ya Watanzania wote. Lakini nauona mwanga mkubwa sana kwa mama huyu, Mungu amjalie, tunaona ataipeleka nchi mbali zaidi.
Kulikuwa na shida uhaba wa watumishi kwenye kada mbalimbali miaka 5 iliyopita, pengine mna imani ili mtaenda kukabiliana nalo vipi?
Hili kama TALGWU sisi tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu tayari tunaona kuna ajira zinaanza kutangazwa. Mpaka hivi sasa ziko ajira za afya zimetangazwa, ziko za ajira za elimu kwa maana ya walimu wa msingi na sekondari zimetangazwa. Naona kwamba tunakwenda kutatua hilo tatizo, hata kama sio kwa asilimia kubwa, lakini hatua zinazochukuliwa zinapeleka kutatua tatizo. Lakini pia nadhani iko haja ya kuangalia hata hizi kada zingine kwenye ngazi za vijiji na kata, bado wako wataalamu ambao hawapatikani. Wako watu wa kilimo, Wako watu wa afya, wako watu wa maendeleo ya jamii. Ni muhimu sana hao pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aendelee kuona kadri itakavyowezekana, hatua kwa hatua kuwapata na hao, kwa sababu ni watu muhimu kwenye ngazi hizo.
Baadhi ya watumishi wamelalamika kwamba kumekuwa na utofauti wa mishahara ili hali elimu iko sawa. Pengine hili utaweza kuliona kwa namna gani kama kiongozi?
Swala la tofauti ya mishahara lipo na ni kweli. Mtumishi mwingine anaingia leo serikalini anaanza na mshahara fulani, mwingine ana miaka 5, 7, 10 bado ana mshahara ule ule. Hilo pia bado ni tatizo. Ninadhani iko haja ya serikali kulitizama hili jambo, hasa kwa kada za watendaji wa vijiji, watendaji wa kata na baadhi ya kada zingine. Ukiondoa swala la walimu ambalo TALGWU sisi hatushughuliki nalo, lakini wasio walimu wengine wote pia litizamwe. Ni vizuri kwa wale ambao ni watumishi wapo kazini siku nyingi, kumekuwa na matatizo ya upandishaji wa madaraja na nini, wanaweza wakaweka mseleleko ili kusudi walau na wenyewe wapande wafike mahali, siku wakistaafu wafike mahali waone waliitumikia taifa lao.
Tulishuhudia pia ucheleweshaji wa mafao kwa wastaafu. Pengine sijui mwenyekiti mpya tutarajie nini?
Matarajio ni kuendelea kuzungumza na serikali. Ni kuendelea kuzungumza na serikali meza moja, kwa sababu ndio njia sahihi ya kuzungumza na kutetea wafanyakazi, sio kuandamana wala kugoma. Ni kukaa mezani na kuzungumza kwamba ni vizuri serikali iendelee kuona watumishi waliostaafu walipwe kwa wakati, kwa sababu mtumishi anapostaafu sio ghafla wala sio dharura, yuko kwenye mipango, inafahamika tarehe ngapi mwezi gani atastaafu. Mafao yake yaanze kuandaliwa mapema ili siku anapostaafu aondoke na kilicho chake.
Pengine una kipi cha kuambia wafanyakazi wa mkoa wa Njombe mara tu baada ya kuchaguliwa, watarajie nini?
Kwa kweli mara baada ya kuchaguliwa, ninasema kwa wafanyakazi wenzangu, tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tija kazini ionekane. Tukifanya kazi kwa bidii, Mama Samia Suluhu Hassan ataendelea kutuangalia na sisi kwamba watu hao wanafanya kazi ili kusudi maboresho ya mishahara yaendelee kupatikana na lengo la mpango wa mama wa Mei Mosi ijayo uweze kutimia.
Jitambulisha, naitwa Raymond Chimbuya, ndiyo katibu wa TALGWU mkoa wa Njombe, katibu wa mkoa wa Njombe TALGWU. Sisi kama chama, kama ilivyokuwa taratibu ya katiba zetu, katiba yetu ni kwamba tuna kawaida kwamba kila baada ya miaka miwili na nusu tunafanya mkutano mkuu wa wanachama wote wa viongozi katika matawi mbalimbali, tukiunganisha katibu wa tawi, mwenyekiti wa tawi pamoja na mjumbe wa mkutano mkuu. Sasa kila baada ya miaka miwili na nusu, na inapofika miaka mitano pia tunatoa taarifa ya miaka yote mitano. Sasa kuna mafanikio makubwa kama chama ambao mkoa wa Njombe umefanya kuhusiana na wafanyakazi wa serikali za mtaa. Mafanikio yenyewe ni kwamba kwanza kabisa tumetatua changamoto mbalimbali za watumishi, hasa kwa mfano watumishi ambao walikuwa wameondolewa kwa yale matatizo ambayo yaliwakuta hasa kwenye vyeti, wengine ambao walikuwa hawajatimiza elimu ya kidato cha nne kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma, walioajiliwa 20 Mei kabla ile ya 2004, kwamba wote walikuwa wanatakiwa baada ya pale uwe na elimu ya kidato cha nne. Lakini wapo ambao waliajiliwa kabla yake kwa elimu ya darasa la saba na wapo ambao waliajiliwa kwa elimu ya darasa la saba baada ya huo mwaka. Kwa hiyo wengi walikuwa wameondolewa, lakini kwa sababu serikali yetu ni sikivu kama chama, kwa ushirikiano mzuri na kwa kuomba, lakini wale watumishi wamerejeshwa na stahiki zao mbalimbali zinaendelea. Kwa hiyo hizo ni changamoto, lakini pia tumejitahidi sana kutatua changamoto kama vile migogoro sehemu ya kazi, migogoro sehemu ya kazi nyingi ambazo zilikuwa zinatokea, lakini tumejitahidi, tumezitatua na kwa asilimia kubwa sana migogoro imekuwa imepungua. Na tu si migogoro, hata matamko mbalimbali ambayo kama serikali inakuwa inayatekeleza. Kwa mfano tunashukuru sana hata kwa mfano sasa hivi, zamani ilikuwa wategemezi wa bima za afya ilikuwa mwisho, yani kuanzia miaka 18 kwenda chini ndio ilikuwa mwisho. Ukishafikia miaka 18 wewe huwezi kuwa tena mnufaika katika bima ya afya. Lakini kwa Kwa kuzingatia hilo pia sasa hivi imeongeza mpaka miaka 21. Kwa hiyo haya yote mafanikio ni pamoja na juhudi ambazo chama kama chama kinakaa na kushauriana na serikali ili kuweza kufanikisha. Kwa hiyo kuna mambo mengi, ingawa changamoto zipo changamoto ambazo bado tunaendelea kuzipigania, kama vile kuna baadhi ya waajiri ambao wanaweza kuhamisha watumishi bila kuwalipa stahiki zao kwa wakati, ingawa wanawalipa, sio kwamba hawalipi, lakini kwa wakati, na hizo pia changamoto. Lakini pia ziko changamoto za vitendea kazi, kwa mfano kama sehemu za vituo vya afya, unaweza ukaenda pale unakuta wakati mwingine tunatumia sana kompyuta, lakini kompyuta zikawa ni haba. Lakini pia kuna changamoto nyingine kama vile extra duty on calls, unakuta wanaitwa kwa muda ambao sio wa kazi, wanaenda kufanya kazi kwa sababu ule ni wito. Lakini na huwa tunashukuru kwa sababu wafanyakazi ambao tunawasimamia wanazingatia hilo. Kwa hiyo na pale kunakuwa na changamoto, ingawa hizo changamoto pia huwa zinatatuliwa kwa sababu serikali yetu ni sikivu, kwa hiyo huwa tunatatua. Yeah. Asante sana. Lakini pia nitoe shukrani za pekee sana zangu za dhati kama katibu wa mkoa wa Njombe kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana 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 kwa niaba ya wafanyakazi wa mkoa wa Njombe kwamba sasa hivi mambo yanaendelea kuwa mazuri na wafanyakazi wanafurahi. Madaraja sasa hivi yamefunguliwa, watu wanapandishwa madaraja na wanalipwa stahili zao kwa wakati. Kwa hili ni jambo ambalo kila mfanyakazi alikuwa analiwaza. Unajua stahiki ndizo mishahara inavyokuwa imepanda ndio tija kubwa ya wafanyakazi, kama vile increment, na hii imesababisha sasa kuamsha hari ya wafanyakazi kufanya kazi kwa juhudi kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo ni shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa juhudi kubwa anazozifanya kwa kuwajali wafanyakazi. Tunasema tunawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano, kazi iendelee. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Verino Michael Chaula. Ni mjumbe kamati ya utendaji TALGWU Taifa kutoka mkoa wa Njombe. Kwanza nianze kushukuru wanachama wa TALGWU kwa kunipa nafasi hii kwa mara nyingine tena. Nawashukuru sana kwa kuniamini na wategemee mambo mengi kutoka uwakilishi wangu. Cha kwanza ambacho wanatakiwa wategemee kutokana na uwakilishi wangu ni kupigania haki zao. Kwa miaka 5 tumepigania mambo mengi sana. Tumefanikiwa kuwarudisha watendaji ambao walikuwa wametolewa kwenye utumishi kutokana na vyeti feki, lakini sasa tuna changamoto nyingine. Tuna watendaji ambao wanapokea mishahara kupitia mapato ya ndani. Mishahara siku zote inachelewa, kwa tunategemea tutaendelea kuishawishi serikali ili waweze kurudi kwenye payroll, kwenye mfumo mwingine ambao watumishi wote wanapata. Lakini pia tutaendelea kuongea na serikali waendelee kuboresha maslahi zaidi. Tumeona mama amefanya mengi, lakini bado kuna changamoto ndogo ndogo ambazo watumishi wanaendelea kupambana nazo. Kwa hiyo tutategemea tukae kwenye meza ya majadiliano ili tuweze kushawishi serikali iboreshe zaidi.
Mizengo, ni mweka hazina wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa Tanzania. Kimsingi tumepokea kwa moyo mkunjufu kuhusu na watumishi kupandishwa madaraja, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa Mei Mosi akiwa kule Mwanza. Mwezi mmoja tu baada ya yeye kuahidi kwamba atatekeleza vizuri yale maombi ya watumishi kuhusu kupandishwa madaraja, tumeona mafanikio yake katika mwezi wa sita tunaomaliza leo. Na kimsingi watumishi wamefurahi sana kuona kwamba utekelezaji wa Mheshimiwa Rais umefanyika tena kwa haraka. Kwa hiyo ni jambo ambalo linafanya watumishi wapate morali ya kufanya kazi zaidi, ili kuhakikisha kwamba kazi ambazo zimepangwa na serikali zinatekelezwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu na bila hata kuchelewa.
Kwa majina, karibu sana.
Asante. Kwanza kabisa napenda kujitambulisha, mimi naitwa Helen Kalenge, ni katibu kamati ya ushauri wa wafanyakazi wanawake mkoa wa Njombe, na niko hapa natetea kiti changu katika uchaguzi huu. Kwa kipindi gani ambacho tumeweza kutekeleza Sera zetu za chama tumeweza kutekeleza katika 80%. Kwanza kabisa tumeweza kupunguziwa tena kodi 1%, lakini pia tumeweza chama kupitia serikali tumeweza pia kupandishwa madaraja kwa 80% kuanzia mwezi huu, na mwezi wa saba pia tunatarajia kwamba tutamaliziwa.
Nini matarajio ya wanachama wenu?
Matarajio yetu kwa wanachama, tunategemea kuijenga chama kiwe imara zaidi, lakini pia kutoa mafunzo katika matawi mbalimbali na kuongeza wanachama zaidi katika matawi mbalimbali, lakini pia kushawishi wanachama wetu kuingia katika, kushawishi wanachama wengine, kwa mfano kama Tuge waingie katika vyama vyetu. Hiki ni chama imara.
Na katika kazi zenu kwa sasa nini kikwazo
Sidhani kama kuna kikwazo.
kwa maana ya watumishi wenyewe?
Watumishi wenyewe, kikwazo kikubwa zaidi sana ni maslahi kwa wastaafu yanachelewa. Wastaafu wengi wanacheleweshwa sana maslahi yao, lakini pia kuna areas nyingi sana hazijalipwa kwa watumishi. Tunatarajia katika hii awamu ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan atarekebisha na tutalipwa kwa wakati, na amesha tuahidi.
Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba ndio maana mwanzoni, maelezo ya mwanzoni tumesema kwamba tunashukuru kwa sababu serikali imekuwa ni sikivu kwa yale mambo ambayo tumekuwa tukiyalalamikia muda mrefu. Mtu mmoja ameniambia asubuhi kwamba alikutana na afisa utumishi akamuuliza, hivi wewe na wewe umepandishwa daraja? Nikumbushe, wamekupandisha kweli? Kuonyesha ni kwa jinsi gani sasa ipo kasi kubwa ya namna ambavyo serikali inaangalia namna gani watumishi wake wanapandishwa madaraja. Na kwa kuwakumbusheni, nafahamu, nakumbuka mnaelewa, Mheshimiwa mgeni rasmi, sehemu kubwa ya watumishi walioko hapa, sehemu kubwa ya watumishi walioko hapa ni wa idara za elimu, wa idara za afya, maendeleo ya jamii, kilimo, ustawi wa jamii, ardhi na idara nyingine nyingi. Kwa sehemu kubwa nadhani zaidi ya 90% hawa ndio wanaohusika katika kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Nimepenyeza tu kidogo kwa sababu ili mwe mnajua kwamba utake usitake lazima utekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. Solidarity, mshikamano. Asante sana. Sasa baada ya kusema hayo, tunakwenda kwenye ratiba nyingine.
Chama pamoja ni kutetea haki. Chama ni pamoja na kutetea haki na maslahi ya wafanyakazi. Kimejikita katika kutoa elimu kwa wanachama wake na watumishi kwa ujumla kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu kazi na ajira kama vile wajibu, haki za watumishi wa umma, maadili ya utumishi wa umma na ulinzi wa ajira. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano mkuu huu ni utekelezaji wa matakwa ya katiba ya TALGWU toleo la mwaka 2016 ambalo mkutano mkuu wa mkoa hufanyika kila baada ya miaka miwili na nusu. Mkutano huu unapotokea kujadili taarifa za kazi za chama kwa kipindi cha miaka mitano kuanzia Julai 2016 hadi Mei 2021. Taarifa ya mapato na matumizi kwa kipindi hicho, hufanya uchaguzi wa ngazi za mikoa na mafunzo kwa viongozi wa matawi wa mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka mitano kuanzia mwaka 2016 hadi 2021, chama kimepata mafanikio kadhaa ikiwa pamoja na kama kufanya ziara za kutoa elimu kwa wanachama na watumishi wote katika matawi, maeneo ya kazi katika halmashauri zote za mkoa wa Njombe, kufanya mafunzo kwa viongozi wa matawi na mkoa kuhusu masuala mbalimbali ya chama, kusimamia na kufuatilia kero na mashauri mbalimbali yanayowakabili wanachama wetu na kuzipatia ufumbuzi, kufanikiwa kujenga mahusiano mazuri na waajiri ambapo inawapelekea kurahisisha majadiliano katika utatuzi wa migogoro na kushughulikia kero mbalimbali za wanachama. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya, kuna changamoto mbalimbali ambazo ni kama vile watumishi kuhamishwa bila malipo kinyume na maelekezo ya serikali, kuchelewa kupatikana kwa mafao ya wafanyakazi wanaostaafu, watumishi kutolipwa madeni yatokanayo na uhamisho, likizo na mapunjo ya mishahara na madeni mengine kwa wakati.
Mabaraza ya wafanyakazi mahala pa kazi yanaendelea kutumika kwa shughuli moja tu, kupitisha bajeti na taasisi kinyume na utaratibu wa sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na nia nzuri ya mfuko wa taifa, bima ya afya na baadhi ya mifuko ya hifadhi ya jamii kama vile NSSF kutoa huduma na matibabu kwa wanachama wake, tungependa kutoa mapendekezo na maboresho ya kama huduma zifuatazo. Elimu itolewe kwa wadau na wanachama juu ya huduma zinazotolewa na hiyo mifuko. Pia huduma ya matibabu itolewe na hospitali yoyote na sio kuteua baadhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, TALGWU tunatambua uwepo wa maambukizo ya VVU, hivyo tunatoa wito kwa wafanyakazi wenye VVU ikijumuisha na waajiri na wasimamizi wa kazi kutowanyanyapaa wafanyakazi hao na kuhakikisha kuwa wanapata stahili zote kama ambavyo wafanyakazi wengine wanapata. Aidha, tunawahimiza watumishi wote kujitokeza kupima afya zao na wale wanaobainika kuwa wana VVU kujitambulisha kwa uongozi ili kuweza kupata huduma zinazostahili na kujiunga kwenye asasi zisizo za kiserikali zinazohudumia watu wanaoishi na VVU. Aidha, wale ambao hawajapata maambukizi waendelee kujilinda. Chama kinatoa wito kwa watoa huduma za afya na walau wengine wahudumie kundi ili kuendelea kuwa wasili na kuzingatia miongozo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wanachama wote wa Chama cha Wafanyakazi wa Serikali za Mitaa Tanzania TALGWU mkoa wa Njombe, tunashukuru sana kujumuika nasi siku ya leo katika mkutano huu mkuu wa miaka mitano. Aidha, wanachama wa mkoa wa Njombe wanatambua mchango wao katika kuhakikisha chama kinakuwa imara zaidi na kinawapongeza sana. Ni matumaini yetu kuwa utaendelea kuwa nasi kila tunapokuwa tunakuhitaji. Tunachukua fursa hii pia kukuomba utuwe radhi kwa mapungufu yoyote yaliyojitokeza na yatakayojitokeza katika mwenendo mzima wa mkutano huu. Mshikamano TALGWU, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.